Niko na kiongozi wa The Next Level na natamani azungumze mambo matatu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana.
Hebu wakumbushe watazamaji wa Gospel Extra Vibes jina lako kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Jacob Nelson Mvena. Ni mwimbaji, ni mtumishi kwa njia ya uimbaji na ni kiongozi pia wa timu hii ya The Next Level team. Yeah.
Asante sana Mr. Jacob. Leo katika Weekend Worship nadhani kuna mabadiliko makubwa sana yametokea tofauti na ile weekend worship ambayo imepita. Wapi ambapo mmefanikiwa kufanya na mkapush na matokeo makubwa kama haya ambayo yametokea leo yameweza kuonekana?
Yapo mambo mengi ambayo yalifanyika. Maandalizi, maombi, tulikuwa na muda wa maombi wa mfungo, kufunga kuombea ibada hii kama timu ya Next Level na department zote za viongozi wote ambao wapo wanaandaa ibada hii. Kwa hiyo naweza kusema ni mabadiliko makubwa.
Nimeangalia idadi ya watu leo ambao wameokoka au watu ambao wamerudi kutengeneza na Mungu wao. Namba imekuwa kama watu 45 mpaka 48. Watu hawa nyie kama The Next Level au waandaji wa mikesha hii, mara baada ya kurudi na wengine kuokoka upya, mnafanya jukumu gani mara baada ya hapo?
Swali zuri sana. Yaani ni swali zuri sana. Kwa sababu kuna muda mtu anaweza akaanguka lakini anaweza akarudi tena. Lakini kuna wale ambao kwa mara ya kwanza ndo wanaokoka. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tumeuweka, wale ambao wanakuwa wameokoka au wamerudi tena kwa Mungu, kwa Yesu tuna utaratibu ambao tunawafuatilia, tunachukua majina yao yote, tunachukua mawasiliano yao kuweza kujua wanaishi wapi, anasali wapi. Kama ana sehemu ya kusali basi tunakuwa tunamfanyia follow up, kumfuatilia anaendeleaje. Na kama ataamua kubaki hapa hapa basi inakuwa ni vizuri zaidi, anakuwa yuko sehemu salama zaidi. Lakini tuna utaratibu wa kuchukua majina yao, kuwafuatilia. Kuna kitengo kabisa maalum cha ufuatiliaji, kuwapigia simu, uko wapi leo. Wanakuwa na ratiba zao labda za kukutana kwenye maombi, kufundishwa, kukulia wokovu. Kwa hiyo kuna jopo la watu maalum ambalo linawafuatilia watu wote kila weekend worship inayofanyika.
Hebu zungumza na watu ambao wameokoka kwenye mkesha wa leo na hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi. Wengine labda walivyoambiwa wamfuate yule mchungaji hawakumfuata. Hebu zungumza nao, wape ratiba za hapa kanisani, waelekeze ratiba zote ambazo zinaendelea hapa kanisani.
Okay, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wale wote ambao waliokoka siku ya leo au wamerudi tena kwa Bwana siku ya leo. Nawakaribisha sana kanisani CCC Upanga, City Christian Center. Ni sehemu salama, ni sehemu, sio kama sehemu zingine sio sehemu salama, lakini ni sehemu sahihi ya kukua. Tuna watumishi wa Mungu wazuri sana ambao Mungu amewapaka mafuta ya kuweza kulea watu katika wokovu. Yes, kwa hiyo kama anataka kufika mahali hapa, kila sehemu, siku nzuri zaidi ni Jumapili. Tunakuwa tuna ibada hapa. Ibada ya kwanza inaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Na saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa tuna darasa maalum la kukulia wokovu.
Jumapili.
Kila Jumapili hapa tunayo. Kwa hiyo kuna madaraja mbalimbali, stage 1, stage 2, stage 3, 4, I think 4 and 5, yeah. Ili mtu aweze kupita zile stage zote. Yes, ibada ya pili inaanza saa 4:30 mpaka saa 7, ibada inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo ukifika tu hapa unaweza kaonana na kiongozi yoyote au asha wa hudumu au mchungaji yote ambaye utamwona anasimama pale mbele, au akiniona mimi imeisha, naweza nikampeleka kwa mchungaji, kwa mtumishi.
Imeisha.
Yeah, kwa hiyo ni sehemu nzuri, wakaribia sana hapa CCC, watabadilishwa, watakuwa.
Good. Mtu mmoja aliniambia kwamba nadhani alisikia last time wakati tunazungumzia kwamba kuandaa hizi ibada ni gharama. Na akaniuliza kama anatamani kutoa sadaka yake, anatamani kuchangia kwa ajili ya kwenye maandalizi ya ibada hizi, anatakiwa afanyaje?
Okay, of course kuandaa ibada kama hizi huwa gharama ipo, haiwezi kukosekana. Unaona kama hivi taa zinawaka, vyombo vinawashwa.
Yes. Maanake lazima pesa inaenda.
Of course hapa ni pesa inaenda na ni mkesha na ni yani ni kuanzia usiku mpaka asubuhi. Kwa hiyo gharama zipo, yani haziwezi kukosekana. Kuna watumishi ambao tunawaalika, Of course, ya kuna timu ambazo tunazialika, ya kuna masuala ya kukodisha taa, lights hizi, vyombo vya muziki labda vingine vinakuwa vinaongezeka kidogo, kwa hiyo kunakuwa kuna gharama. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hii hapa, Tigo Pesa na Airtel Money. Tigo Pesa 0673 76 19 06. Nitarudia tena 0673 76 19 06. Hiyo ni Tigo Pesa. Utapata jina la Jacob Mvena, itakuwa imeshafika sehemu husika kwa uongozi wa waandaaji wa ibada. Ya Airtel Money anaweza katuma kwa 0688 38 06 87. Ya sadaka itakuwa imeshafika, na akituma tu anaambia kwamba nimetuma sadaka kwa ajili ya weekend worship, na nitachukua namba yake nitaikabidhi kwa kiongozi, ataweza kumshukuru, na kama labda ana mahitaji yoyote anaweza kaombewa, watumishi wapo watamfanyia maombi. Naamini Mungu atafanya jambo.
Pastor Sam wakati yuko mahali hapa ilikuwa rahisi sana kuwapata waimbaji. I mean ukimtaka Paul Clement, ukimtaka Joel Lwaga, ukimtaka Steve Goodluck Gosbert, kuna baadhi ya waimbaji pastor alikuwa anawaweza sana. Yaani nadhani si moja tu wanakuja. Pastor ameondoka. Vipi, mnapata changamoto yote kwenye kuwaita waimbaji au waliacha connection kiasi cha kwamba mnaweza mka call then wakaja kwa moyo mweupe kabisa, au kuna kachangamoto kidogo ambapo nyie mnakapata?
Kaswali kazuri zuri alafu kagumugumu. Okay, sawa. Of course Pastor Sam ni mtu ambaye amelea vipaji vingi sana. Ni mtu ambaye amelea huduma za watu wengi sana, kina Paul Clement, Joel Lwaga, kina Gwamaka Mwakalinga, The Twins. Waimbaji wengi sana, siwezi nikamaliza kuwataja majina yao hapa. Of course, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko karibu na waimbaji na amewalea. Unajua ni kama vile baba anapokuita Jacob njoo. Yaani huwezi sema kwamba sijui niko nini, yani utakuja.
Hata kama una mambo yako unaacha.
Unaacha unakuja, ya, kwa sababu unajua huyu ni mtu ambaye amenilea na ni mzazi wangu. Ya, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kuwasiliana nao, lakini pia kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine pia kwa sababu na mimi pia ni mwimbaji. Tofauti na kuwa kwenye team ya The Next Level Team. Mimi ni mwimbaji pia wa solo artist pamoja na pacha wangu Joshua Mvena.
The Twins.
Yeah, The Twins. Kwa hiyo pia tunafahamiana na watumishi wengi, tunafahamiana na waimbaji wengi. Kwa hiyo kama tukihitaji kuwepo nao na tunafanya mawasiliano nao kuwapata. Ya, lakini pia kama pindi tunapohitaji msaada wa Pastor Sam, yuko available kutusaidia. Yuko available kutusaidia, lakini kachangamoto kapo. Yeah, of course kuna wengine anaweza akarespond haraka, mwingine akarespond kurespond ya tofauti, lakini ya wale ambao wanakuwa wako tayari wanakuja.
Lakini mwisho wa siku wanakuja.
Ya. Ile mtu mwingine ambaye anakuwa yuko amebanwa na changamoto zingine basi hivyo.
Mungu awabariki sana. Mimi nawapongeza kwa ajili ya ibada ya leo. Mbarikiwe sana.
Amina. Na